Na mtazamaji, mmoja wa viongozi wa Azimio la Umoja na pia seneta wa Busia Mheshimiwa Okiya Omtatah amevunja kimya kuhusiana na ile kashfa ya mafuta ambayo imezuiliwa kule bandarini Mombasa, ambayo inashukiwa kuwa ni ya shilingi bilioni 17. Na Okiya Omtatah anasema ya kwamba yule mwanadada Ann Njeri Njoroge ambaye anadhaniwa kuwa ndiye anamiliki yale mafuta ama ndiye anaendesha ile biashara ya kuuza yale mafuta, sio yeye tu peke yake, bali kuna viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambao pia wamehusika na ile biashara ya yale mafuta ambayo kwa sasa imezuiliwa pale bandarini Mombasa. Na amenyoosha kidole cha lawama kwake waziri wa Energy and Petroleum Mheshimiwa Davis Chirchir na mwingine wa Transport and Infrastructure Kipchumba Murkomen, akisema ya kwamba hawa wawili wamehusika kwenye ile sakata ama ile skando ya yale mafuta ambayo yanamuhusisha yule mwanadada Ann Njeri. Na Okiya Omtatah kupitia kwa ukurasa wake wa X aliweza kutweet huku akiwa challenge huyu Davis Chirchir pamoja na Kipchumba Murkomen, akiwaambia kwamba wasipochunga hivi karibuni watakuwa wanaenda kotini kudhibitisha ni kwa nini haya mafuta yameshikwa na yule mwanadada, na ukimwangalia yule mwanadada hawezi kuwa anaweza miliki ile biashara. Na hivi ndivyo ambavyo aliweza kutweet Mheshimiwa Okiya Omtatah pale kwenye ukurasa wake wa X. I challenge CS Chirchir and CS Murkomen to stop fooling the nation and come clean on their relationship with Ann Njeri, whom I reasonably believe is their front in the haste, whom they have fallen out with. Na mtazamaji, Okiya Omtatah anajaribu kusema ya kwamba hii biashara ya hii mafuta imekuwa ikifanyika kati ya Chirchir Murkomen na huyu mwanadada Ann Njeri, lakini kwa sasa ni kama kumeanza kuwa na utofauti kati ya hao watatu, na ndio manake mambo yameanza kufichuliwa waziwazi. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tuweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.